Yesu asifiwe sana, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wote mnaonitazama na kunifuatilia kokote mliko duniani. Niko hapa leo kwa ajili ya mambo ambayo tunapewa kuyasema na kuyazungumza ili watu wayajue, hata kama yanapuuzwa, kwa sababu Biblia inasema Mungu alipenda kuokoa wanadamu kwa neno la upuuzi wanalolisikia. Kwa hiyo katika kupuuzwa wamo wanaolisikia na kuliamini. Lakini kabla sijakuletea kipindi hiki, nataka nizungumze kongamano la maombi ambalo tuna kampeni ya maombi kitaifa ambayo yanafanyika kila mkoa, na maombi hayo yamezinduliwa Mwanza Jumapili iliyopita ya tarehe 10 ya tarehe 8 mwezi wa 9. Tulipozindua maombi hayo, maana yake tutakuwa na maombi kila mkoa kwa ajili ya kuombea taifa na kuombea yote ambayo Mungu aliyasema tangu mwaka juzi, tangu mwaka 2022 nimekuwa nikisema mambo hayo, na leo madhara yake yameanza kutokea na watu hawana majibu. Si kwamba hawana majibu, majawabu yapo, na Mungu alianza kuyasema kabla hayajatokea. Kwa hiyo kupiga kelele kwetu na kushikana ubaya hakunako suluhisho. Suluhisho ni kumtafuta aliyeanza kuyasema kabla hayajatokea. Kwa hiyo wewe uliokuwa unafuatilia na unaendelea kufuatilia katika chaneli ya Malendeja Makashi, unaweza ukaelewa. Nimeanza kusema tangu mwaka 2022, nimesema habari za hatari zinazokuja, nikasema habari za njaa zinazokuja. Kwa hiyo leo Mungu anapowapa ufahamu, mfano TMA wanapewa ufahamu kwamba Tanzania kutakuwa na njaa, kabla ya neno hilo halijawafikia, lilianza kutoka kwa Mungu kuwafikia watu wote, ila kwa sababu Mungu amezalaulika katika mtembeo wa wanadamu na kizazi kilichopo na kuchukuliwa kawaida na mengine, na shetani naye amepitia humo humo kusema ya kwake, ili asilimia kubwa mwanadamu asimwamini Mungu na Mungu asiaminiwe. Kwa hiyo nakusii wewe na kukualika na kukukaribisha, tutakuwa na kongamano lingine litakalofuata katika mkoa wa Mbeya litakalofanyika tarehe 14 mwezi wa 10. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Tutaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 12. Kwa hiyo wewe ulioko katika viunga vya mkoa wa Mbeya, ulioko Njombe, ulioko Tunduma, ulioko katika wilaya zote, unakaribishwa katika kongamano hilo. Tuje tumlilie Mungu, kwa sababu ijapokuwa alisema Mungu ni mwenye rehema na upendo, kwa hiyo akatupa nafasi nyingine ili tuweze kusimama na kumlilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakukaribisha sana wewe ambaye unawiwa na ni mdau wa kulia. Ninaposema mdau, unaweza usiwe mdau lakini ukalia, lakini kuna mdau anaelia, au nikatumia lugha hii, uliye na mzigo wa maombolezo. Kwa hiyo unakaribishwa, njoo tuungane, njoo tumlilie Mungu, ili kilio tunachokilia kumwandama mwanadamu, kilio hicho hicho tukilie kumwandama Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyeweka wanadamu atatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikusomee kitabu hiki kabla sijakuletea yale ambayo Nimeamuliwa kuwa hapa. Huu ni mwendelezo wa yale niliyoyaona na ambayo naendelea kuyaona. Samueli wa pili sura ya 15. Samueli wa pili sura ya 15 inamzungumzia Abisalomu na Daudi. Mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa baada ya hayo Abisalomu akajiweka tayari gari na farasi na watu 50 wapiga mbio mbele yake. Tena Abisalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Abisalomu humuita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Abisalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyemwagiza, lakini hapana mtu aliyemwagiza, na mfalme humsikiliza. Mstari wa 4. Tena Abisalomu husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu nimpatie haki yake. Mstari wa 5. Tena akiwa hapo alipokaribia mtu yeyote humsujudia, hunyoosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Hivyo ndivyo Abisalomu alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu. Na hivyo Abisalomu akawadanganya watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za Daudi mfalme aliyepewa nafasi na Mungu kwa ajili ya kuamua Waisraeli. Kisa hiki ni kwa sababu Daudi aliacha kwenda kama Mungu alivyokuwa anataka. Na baada, ukisoma ile sura ya 11 unaweza ukaelewa ninachotaka kukisema hapa. Kabla sijakushuhudia niliyoyaona katika msimu huu ambao tuliomo ndani yake. Kwa hiyo kama msimu huu hatutamtafuta Mungu kwa bidii na kwa kulia, maana yake kilio kinacholiwa juu ya taifa kwa sasa kitakuwa mara saba kuliko kilichopo. Kwa hiyo tunapaswa kumtafuta Mungu kwa wakati huu. Saa ile Nuhu anajenga safina, kulikuweko kicheko na kuchekwa na kuzihakiwa na kudharauliwa. Wakati Mungu anamwambia Nuhu, ingia katika safina, ndipo kilio kilipokuja mara saba katika watu wa nyakati hizo za kwanza. Kwa hiyo sasa, wakati Daudi anaonywa kuhusu yale aliyoyafanya na kila ambacho kitakuja kuathiri taifa na kugharimu, aliyachukulia kawaida maneno yale, na kwa sababu alikuwa mfalme na kwa sababu alikuwa anakula na kunywa. Kwa hiyo wakati Nathani anatumwa kwa Daudi kumwonya, Daudi hakuporomoka kwa lile onyo aliloonywa, ila aliporomoka kwa sababu ya uharibifu ulioingia nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikusomee Samueli wa pili sura ya 11 inasema, ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Rama. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Kwa hiyo sasa Daudi kutokwenda vitani, Mungu alimpaka mafuta Daudi ili awapiganie Waisraeli usiku na mchana. Hata kama Daudi hatapigana, lazima aende vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kukuonyesha hapa kwamba hiki kinachoendelea katikati ya nchi au katikati ya ulimwengu au katikati ya watu, chanzo chake ni kipi? Chanzo chake ni watawala walioko, au chanzo chake ni watu wamemkataa Mungu, au chanzo chake ni nini? Au haya yanayoendelea yanayokuja juu yametia hofu watu, na wengine tunatembea kwa hofu, na watu kutembea kwa hofu katika nchi ni kwa sababu watu wamegeuka kumwacha Mungu, au ni na Mungu naye ameshiriki uharibifu unaoendelea? Lazima tutayaona hapa, kwa sababu Mungu naye anaweza akashiriki uharibifu uliopo ili kuwatafutia sababu, msipomtafuta akawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema wakati Daudi anaamuliwa kwenda vitani kila siku, alipoona wafalme wa Shamu alishakwisha kupigana nao na amefanya amani, kwa hiyo akaona vita ya wana wa Amoni anaweza akaimaliza mkuu wa majeshi na Waisraeli waliokuwa wanamwandama Daudi. Kwa hiyo kwa kila mwaka amri ilivyokuwa imeamuliwa watu kwenda vitani, Daudi hakwenda. Kwa hiyo akawachagua watu walioenda vitani. Kwa hiyo wakaenda na Mungu akawa upande wao, akawasaidia, wakawapiga wana wa Amoni wakafa. Ndipo Daudi akabaki Yerusalemu. Ndipo mwanzo wa dhambi na anguko la Daudi lilipoanza. Nasema hivi, dhambi ya Daudi ilikuwa sio kulala na mke wa Uria. Kulala na mke wa Uria yalikuwa matokeo ya dhambi aliyoianzisha. Utanielewa tu ninachokisema. Alichokifanya Daudi, alifungua mlango wa uharibifu ambao ulikuja kuleta gharama kubwa, si kwake yeye peke yake, ulikuja kuleta gharama kubwa mpaka kwa taifa zima. Ninachomaanisha ni hiki: kama watu wa Mungu waliopewa dhamana hawatajua, kwa sababu shida sio watu walioko juu ya nchi, shida si watu wasiomjua Mungu, shida ni wale waliopewa dhamana, waliopewa kusimama kwa ajili ya nchi, waliopewa kusimama kwa ajili ya kanisa, waliopewa kusimama kwa ajili ya watawala, waliopewa kusimama kwa ajili ya watu wote, watu waliopewa kusimamia malango ya nchi. Wasipojua wajibu wao, ndipo uharibifu hufunguliwa kuja kwa nchi nzima. Kwa hiyo Daudi aliposhindwa kujua kwamba amepewa kusimama kwenye madhabahu ya Mungu usiku na mchana, hata kama ni wakati wa amani amepewa kusimama kwenye madhabahu, hata kama ni wakati wa hali mbaya amepewa kusimama kwenye madhabahu. Kwa hiyo aliposhindwa kujua wakati unaomhusu wa kwenda vitani, Mungu aliondoa wigo wa Daudi kusimama kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo shetani akaingia kwa msimama madhabahu. Alipoingia akaenda akaiharibu nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kwa kuwa hakwenda, dhambi iliingia kwenye nafasi yake, na dhambi ile ikaingia kwenye taifa zima. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa. Ukisoma ile sura ya 12 ule mstari wa kwanza inasema, ndipo Bwana akamtuma Nathani, enenda kwa Daudi naye ukamwambie Akamwendea akamwambia, kulikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kunywa kikombe chake na kulala kifuani mwake. Ikawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Mstari wa 7. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana wa Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga wa wana, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Angalia mstari wa 10. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili liwe kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele jua hili. Daudi akamwambia Nathani, Bwana, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye amekuondolea dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Daudi alivyoambiwa. Kiusema ukweli, wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba Daudi ndiye anayetajwa kwamba ni mfalme pekee au mwabudu Mungu aliyemheshimu Mungu kwa kila nafasi na kila hatua. Lakini alipofika kwenye engo hii, alipoiacha madhabahu na kuwapa nafasi ya adui wa Mungu, Biblia inasema Daudi alilidharau neno la Mungu. Watu hawajanielewa. Ngoja nikushuhudie hiki. Juzi nimesema hivi kwenye kilipu uliofuatilia, ukitaka kuamini haya na wakati na msimu tuliomo, rudi mwaka 2022, tafuta channel ya Malendeja Makashi au nenda Promova TV, utakuta huu ujumbe nimeusema kwamba Bwana aliponitokea akasema kutakuwa na njaa miaka 3.5 kuanzia mwaka 2024, mwaka utakuwa mgumu mpaka mwaka 2027. Lakini kulikuwa na mvua kabisa na wala hakukuweko dalili yoyote iliyoonyesha hali ya hewa ya mkanganyiko katika nchi, katika amani hakukuweko mkanganyiko wowote.
Maana yake watu walikuwa wanakula na kunywa na kuishi na kuenenda na kuuza na kuingia na kutoka katika malango yao. Tukaenda, Mungu akasema piga mbio kila mahali. Nikazungukia nchi kila mahali, nikaenda mpaka kwa wanasiasa nikawafikia, mpaka kwenye viongozi wakubwa nikafika. Lakini kwa sababu kama nilivyoanza kusema kwamba kwa kuwa Mungu amefanywa kuwa mdogo katika nchi, maneno hayo yalizarauliwa kama huyu mfalme alivyodharau neno lake. Sisemi Daudi alimwacha Mungu, lakini Mungu mwenyewe alisema hivi, Daudi amedharau neno langu. Sasa nitakuonyesha alivyolidharau na Tanzania tulivyolidharau, halafu tunaanza kumtafuta Mungu kwa kunung'unika kwa nyakati hizi. Nimepiga mbio kila mahali na kuungana na watumishi tulioungana nao, nyinyi ni mashahidi kila mahali. Sasa wakati huo wa miaka miwili aliyosema nchi imepewa nafasi ya kuandaa magara ikusanye chakula ili ikitunze, kwa maana Mungu ameifanya Tanzania kuwa nyumba ya makimbilio kwa mataifa, ili mataifa yaje yasujudu Mungu aliyoko katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa nafasi yao wamefanya kwa sehemu waliofanya, lakini bado neno la Mungu kusema kutakuwa na njaa, jilindeni, linatoka. Maana yake chakula ya mkini kilichokusanywa hakitoshelezi. Sasa ni cheki kinachokuja kwa wakati huu. Mungu alipoona kwamba nchi haijalipokea neno lake, ndipo wakapewa wanasayansi wanayoaminika. Ndo juzi tunaona TMA wametoa taarifa kwamba Tanzania wajiandae, kuna njaa. Wanatoa taarifa, agizo lilitoka miaka miwili iliyopita. Sasa nataka nikuonyeshe kile Mungu alichokitaka sasa hivi tukitafute, kwa sababu tusipomtafuta kwa wakati huu tutaenda pabaya kuliko hapa tulipo. Sasa juzi ndipo nilipoona malaika wanne, niliwaona katika hili anga la mbingu. Wawili walisimama mashariki, wawili walisimama magharibi, upande wa magharibi kwa juu. Wakawa na kitu kama shuka iliyokuwa na rangi nyeupe ikatandazwa. Wale wawili wakasimama, kila mmoja alishika upande mmoja wa pembe wa lile shuka nililoliona, akasimama upande mmoja wa kuelekea pande nne za dunia. Kisha wale wawili nao wakasimama pande mbili za kuelekea pande nne za dunia upande wa magharibi. Ndipo nikaona wanavuta lile shuka kwa juu. Lilipokuwa linavutwa lilitanda anga yote ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na staajabu namna ile, wakaenda kiasi cha kwamba mpaka uelekeo wa jua kuzama. Ndipo nikauliza maana yake, kwa sababu nimejifunza kuuliza kila ninacholetewa na kukiona. Nilipouliza nikaambiwa hivi, hiki ulichokiona ni mbingu za shaba zinazotandazwa juu la anga la nchi ya Tanzania na juu ya anga la dunia nzima, kwamba hakutakuwako mvua mpaka adhabu ya Mungu itakapotimia. Mnanisikia? Wala hakutakusikiwa mwanadamu yoyote aliyoko juu ya nchi. Watakapomwendea Mungu hawatasikiwa. Ndipo nilipomlilia Mungu sana nikiwa nayaona hayo. Nililia, nikaonyesha watu baadhi Wakati katika yale maono ninaendelea kulia na kuomba, nikaomba sana na kumsihi Mungu, nikamwambia Bwana, ulitupa nafasi ya kuzunguka nchi, hukutupa nafasi ya kukusanya na kujiandaa. Kwa hiyo ninaomba kwa nyakati hizi utupe nafasi na sisi ya kujiandaa, kama tutasikiwa au kama hatutasikiwa, lakini watakaosikia watajiandaa, utawatunza ili wawe ushuhuda na alama katika nchi. Tunaomba nafasi hiyo. Kwa hiyo wakati naendelea kuomba namna ile, ndipo nilianza kuona watu baadhi ninaowafahamu walianza kuungana na mimi. Kadri tulivyozidi kuomba, ndipo nikaona wale malaika wakaanza kurudi waliokuwa juu upande wa magharibi, wakiwa wamelishikilia lile shuka upande huu na upande huu, wakarudi mpaka wakafika usawa wa anga katikati. Nikatoka kwenye yale maono. Nilipotoka kwenye yale maono, ndipo nikapewa kitabu hiki. Acha nikusomee na wewe, halafu nirudi kwa Samueli nilipokusomea. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23. Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23 na 24. Biblia inasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana hatafanya mvua ya nchi yako iwe mvua, ataifanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga likuijiliayo juu yako kutoka mbinguni, hata uangamie. Alafu mstari wa 25, Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba, nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Hapa ndipo aliponisemeshea akasema hivi, mbingu za shaba zinapoamuliwa hakutakuweko sauti. Akasema hizi mbingu ziliamuliwa wakati wa Eliya, wakati Eliya amefunga mvua miaka 3.5, mbingu zilitanda shaba juu yake, ili mwanadamu asisikiwe, wala maono hayatakuweko, wala kudanganyana kwamba Bwana amenifunulia hakutakuweko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa kwenye adhabu akiwaadhibu wanadamu na kujilipizia kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema hivi, shida kilichoko juu ya nchi kwa wakati huu na nyakati na majira na saa na matukio ni kwa sababu wasimamia madhabahu wamepuuza na kulidharau neno lake. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, wakati Daudi anapambana na upanga wa Abisalomu, Mungu alipomwambia nitaondokeshea uovu katika nyumba yako, uovu ulioanza kuondokeshewa katika nyumba yake ni Tamari kubakwa na kaka yake anaitwa Amnoni. Kwa hiyo katika nyumba ya mfalme wakaanza kubakana wao kwa wao. Kwa hiyo uovu ukaanzia nyumbani mwake. Kwa hiyo Mungu akaanza kujiinulia, upanga wake ukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ubakaji hawakubakwa wana wa Israeli, walianza kubakwa wana wa Daudi. Kwa hiyo wana wa Daudi wakabakana wao kwa wao. Kwa hiyo uovu ule ule aliyoufanya msimamia madhabahu, uovu ule ule ukainuka kwenye taifa. Sasa cheki, Tamari dada yake na Abisalomu akaenda kwa kaka yake akamwambia, ndogo wangu amenibaka. Biblia inasema hivi, Abisalomu akalitunza lile neno miaka 2 moyoni mwake. Ilipoisha miaka 2, Biblia inasema akapanda kwenda Yerusalemu. Alipoenda kwa Yerusalemu, lengo alikuwa anataka aonane na mfalme, aonane na mfalme. Kwa hiyo akatoa taarifa akisema, naomba ndugu yangu Amnoni aje anisaidie kukata manyoya ya kondoo zangu.
Kumbe alikuwa amepanga dili ya kumuua ndugu yake. Kwa hiyo ule upanga ukamuua Abisalomu, ukamuua Amnoni kwa mkono wa Abisalomu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo lile neno upanga huu hautaondoka nyumbani mwako. Kwa hiyo sasa nchi ikaanza kupokea damu kwa kosa la Daudi, si kosa la walioko juu ya nchi. Nasema hivi, damu zinazomwagika juu ya nchi ya Tanzania si kwa sababu ya watenda mabaya walioko juu ya nchi ya Tanzania, ni kwa sababu waabuduo wameacha kuabudu katika roho. Kwa hiyo upanga umekuja kwenye nyumba ya Mungu katika nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati njaa imeingia katika nchi ya Israeli, utawala wa Daudi, ukisoma Samueli wa pili sura ya 21 utaelewa ninachokisema. Ile njaa iliamuliwa kwa sababu Daudi kwa kosa lake la sura ya 11 na sura ya 12 mpaka sura ya 21. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, kukawa na njaa katika nyakati za Daudi mwaka kwa mwaka. Daudi akautafuta uso wa Bwana. Alipoutafuta uso wa Bwana, Bwana akamwambia sababu ya njaa. Hakumwambia suluhisho la kuondoa njaa. Alimwambia hivi, ni nyumba ya Sauli aliwaua Wagibeoni. Basi kwa hiyo alimpa sababu ya njaa kutawala taifa. Lakini kwa nini hakumpa jibu la kuondoa njaa? Hakumpa jibu kwa sababu upanga wa kumwaga damu uliamuliwa juu yake. Haleluya. Sasa Biblia inasema Daudi alipomtafuta Mungu baada ya kupewa yale majawabu akaenda. Alipomaliza kwenda akawatafuta Wagibeoni, akawaambia, alo, nimepewa majibu kwamba nyinyi ndio mmezuilia mvua katika nchi watu wasilime. Sasa semeni niwafanyie nini? Naye wakamwambia, usitupe fedha wala dhahabu wala chochote, tunataka ututolee watu 7 katika nyumba ya Sauli ili tuwaue kweupe. Kwa hiyo Daudi akamwaga damu mara ya pili. Mara ya kwanza alimwaga damu katika nyumba ya Uria. Mara ya pili akamwaga damu katika nyumba ya Sauli kwa mkono wa Gibeoni, kwa mkono wa wana wa Amoni. Sasa cheki kilichokuwa kinaendelea. Baada ya miaka miwili, Abisalomu akaanza kuwatofautisha Waisraeli na serikali ya Daudi. Nasema hivi, nisikieni nyinyi wa Tanzania na mlioko kwenye mataifa yenu, kama hamtamtafuta Mungu kwa wakati huu, hili ni neno ni jepesi sana, ni dogo. Tunasimama namna hii ni kama upuuzi, lakini litatafasirika baadaye kama hatutautafuta uso wa Bwana kwa sasa. Abisalomu alichokifanya nimekusomea ile sura ya 15 Samueli wa pili. Umeona Abisalomu akasimama langoni pa Yerusalemu akaanza kuwaamua Waisraeli na kuambia uongo. Biblia inasema akaanza kuwadanganya akiwaambia, ningekuwa mimi mfalme ningeamua kwa hamu. Kwa hiyo watu wakaanza kuhamishwa kwenye moyo wa mfalme Daudi. Hawakujua kwamba Daudi amejifungia kwenye utawala wake Ikulu. Hajui kwamba Abisalomu amegeuka kuwa adui yake. Kwa hiyo akasimama langoni. Biblia Akaanza kuwaamua Waisraeli. Kwa hiyo moyo wa Israeli ukaanza kumwelekea Abisalomu kidogo kidogo. Kwa hiyo Daudi akajikuta anaanza kutengeneza vita bila kujua yeye. Ghafla alishangaa tu vita inainuka. Ndipo ukisoma sura ya 16, Abisalomu akahakikisha kwamba jeshi limemgeukia Abisalomu, Waisraeli wamemgeukia Abisalomu. Kwa nini? Kwa sababu Daudi amenyimwa nafasi ya kutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo kama kanisa hatutafuta uso wa Bwana kwa wakati huu, msije mkashangaa moyo wa Watanzania ukaanza kugawanyika. Shida si siasa ilizoko juu ya nchi, shida si wanasiasa wanaotafuta nafasi ya kugombea, shida ni watu walioabudu wanaotakiwa kuabudu wameacha kuabudu halisi. Kwa hiyo roho ya uongo imemwagwa juu ya nchi. Si mimi ninayesema, ni Biblia na Mungu ndo anasema. Kwa hiyo sasa mtainuka kushambuliana kisiasa, na wahubiri nao watainuka kushambuliana kisiasa. Hawatajua kumtafuta Mungu ili alete solution juu ya nchi. Yesu aliniambia hivi, ukiona watu wameanza kuinukia jeshi linalowalinda, mbele yao kuna hatari. Mimi nakwambia, nasema hivi, ukiona kila kinachoinuka juu ya nchi jeshi ndilo linatuhumiwa, ujue kwamba hatari iliyoko mbele sio ndogo. Kwa hiyo msipomtafuta Mungu kwa wakati huu, itaweza ikatugharimu. Kwa hiyo sasa, wakati Yoabu anatafuta, anapeleka taarifa kwa mfalme Daudi kumwambia Abisalomu yuko getini anaomba nafasi ili umsikilize, Daudi hakutoa nafasi hiyo. Akasema siwezi kukutana na uso wangu na uso wa Abisalomu. Kwa nini? Kwa sababu ameumia kitendo kilichofanywa kwa mtoto wake Amnoni. Kwa hiyo alimsamehe Daudi, alimsamehe Abisalomu, lakini hakumpa nafasi ya kumsikiliza. Narudia tena, nasema hivi, Abisalomu alipokutana na Daudi mara ya kwanza baada ya Amnoni kufa, Daudi alimsamehe Abisalomu, lakini hakumpa nafasi ya kumsikiliza. Sasa angalia, yule ambaye hakumpa nafasi ya kumsikiliza, wewe unayesomaga Biblia unaweza ukaelewa, Daudi alipinduliwa na Abisalomu mwanaye kwenye kiti cha utawala. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa nini? Kwa sababu alichokianza, alianza kupindua Israeli, ikamwelekea. Kwa hiyo sasa, wakati huu Mungu anaposema kwamba ombeni, maana yake tunaomba kwa ajili ya nchi irudi mahali pake. Tunaomba kwa ajili ya nchi, Mungu aondoe roho ya uongo iliyomwagwa juu ya taifa, kwa sababu kile kinachoendelea ni roho ya uongo inazoenezwa ili kuchukiana. Kwa hiyo msema mkweli hayupo. Ngoja tuisome Biblia nayo inasemaje kuhusu sisi na kuhusu mambo yaliyopo. Ukisoma Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza inasema hivi, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Sasa unisikilize vizuri, hii Biblia, haya maneno nitakusomea ule mstari unaofuata wa 3 na wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi, kila ashindanaye, hamwezi kushindana kama kuna amani, mpaka ubaya uwepo ndo mshindane. Sasa Mungu akitaka kupiga, anachowaletea, anawaletea kupishana. Nasema hivi, Mungu akitaka, ishara ya kwanza Mungu kwamba anataka kupiga na anamaanisha, kitu cha kwanza ni kuwapishanisha Waisraeli na mfalme aliyopo. Lengo iweje? Lengo arudi kwenye neno hili.
Kila ashindanaye ni mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Kwa hiyo hamuwezi kushindana kama kuna wema mpaka kuwe kuna mabaya ambayo yanatendwa kwa picha ya mtawala anayezaniwa anayatenda, ili nchi ishindane naye, halafu Mungu aingie kazini. Kama wana maombi hamtaomba. Ngoja nisome mstari wa 3. Inasema hivi: kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Yaani angalia, watawala hawawatiishi watu kwa sababu yanayoendelea. Kwa hiyo Mungu hakimsumbui kinachoendelea na kushindana kwenu na kubishana kwenu. Kinachomsumbua nani anainuka kutenda mema ili mabaya yaamliwe kuondolewa. Nimalizie hapa basi. Wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Afu mstari wa 4, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini afanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Sijui kama unaelewa. Ngoja nirudie mstari wa 5, wa 4 unasema hivi: kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako na kwa ajili ya mema. Alafu na usemi unaofuata anasema lakini ufanyapo mabaya, lakini afanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya. Kwa hiyo sasa iko hivi, Mungu akitaka kuwachapa, anachokifanya anaweza akamtumia mtawala kutenda mabaya. Mimi sisemei watawala waliopo, ila nasemea mfumo wa utawala uliopita kwenye Biblia. Wakati Daudi anataka kuchapwa na nchi nzima, Biblia inasema hivi, ukisoma sura ya 24, sura ya 24 Wafalme nani Samueli wa pili, Biblia inasema Daudi, Mungu Bwana akamwamuru Daudi, akamjaza moyo wake ili awahesabu wa Israeli. Ndipo Daudi akamuita Yoabu mkuu wa majeshi akamwambia, sikiliza wewe mkuu wa majeshi, nenda kawahesabu wa Israeli wote kuanzia Dani mpaka Beersheba mpaka Yerusalemu yote na Uyahudi na Bethlehemu, uwahesabu wote. Ndipo Yoabu akamwambia hivi, neno hili kwa nini limekuwa jema machoni pa mfalme wa bwana wangu? Si angewaacha tu Waisraeli, kwa sababu Mungu alizuia, alimwambia Musa kwamba Waisraeli hawatahesabiwa. Kwa hiyo Mungu akamjaza Daudi moyo wake akawahesabu Waisraeli. Biblia inasema Daudi, lile shauri la mfalme likawa na nguvu kwa mkuu wa majeshi. Ndipo mkuu wa majeshi akaenda akahesabu Waisraeli. Kitu gani Mungu alichokuwa anakitafuta? Alikuwa anatafuta kumchapa Daudi na kuwachapa Waisraeli kwa sababu wameiacha madhabahu. Kwa hiyo akaenda akawahesabu. Alipomaliza kuwahesabu, Biblia inasema hivi, ndipo lile neno hasira ya Bwana ikamwacha Daudi. Daudi akafadhaika, akasema ni neno gani hili baya nimelitenda? Ndipo roho, Biblia inasema malaika wa Bwana akaamriwa. Biblia inasema hivi, Mungu akawaletea tauni Waisraeli kuanzia asubuhi mpaka jioni, 70,000 ya watu wakaanguka. Walipoanguka ndipo Mungu akamtokea Daudi akamwambia, jenga madhabahu. Maana yake mimi na wewe tumekorofishana kwenye madhabahu. Kwa hiyo unapoona watu wanapishana kwenye nchi, shida si nchi, shida ugomvi uko kwenye ibada kati ya Mungu na watu.
Kwa hiyo njooni tumwabudu Mungu, tumlilie Mungu mara ya pili. Tusilete mchezo. Tumeleta mchezo kwenye miaka miwili sasa, kila kitu kimezuiliwa. Angalia hali ya hewa. Watu wanapiga simu, mnanipigia simu mlioko Dar es Salaam, mnaniuliza hili jua kali namna hii au ndo adhabu? Mimi nawaambia hivi, tusipoanguka mbele zake lipo mara mbili kuliko hiyo. Kwa hiyo kunung'unika, kujuta halina majawabu. Njooni twende madhabahuni tupewe majawabu kwa ajili ya nchi na kanisa. Kwa hiyo nitakaporudi hapa nitakuonyesha mambo matatu ambayo yameachiliwa juu ya watu, na nitakuonyesha mambo ambayo, ngoja nikusomee hapa kinachoendelea watu ili waelewe. Sasa hivi kuna wimbi moja ambalo linaendelea juu ya nchi, halina majibu. Serikali hawana majibu, vyama vya siasa hawana majibu, na watu nao hawana majibu. Sasa nataka kujua, kwa sababu mimi kabla sijawasikiliza watu wanachokisema, huwa naendaga madhabahuni kwanza kumuuliza Mungu kilichoingia kwenye nchi na kinaleta taharuki. Sasa nilipomuuliza Mungu ndipo akanijibu hapa. Yeremia sura ya 15 tuanzie mstari wa 5, inasema hivi: maana ni nani atakayekuhurumia e Yerusalemu? Au ni nani atakayekulilia? Au ni nani atakayegeuka upande ili kuuliza habari yako? Umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma. Ndiyo maana nimenyoosha mkono wangu juu yako na kukuangamiza. Nimechoka kwa kugairi, nami nimewapepea kwa pepeo katika malango ya nchi. Nimewaondolea watoto wao, nimewaharibu watu wangu. Hata hivyo hawakurudi na kuziacha njia zao. Wajane wao wameongezeka kwangu kuliko mchanga wa bahari. Nimeleta wenye kuteka wakati wa dhuhuri juu ya wamama wa vijana. Nimeleta hamu na maogofyo wapate ghafla. Mstari wa 9, mwanamke aliyezaa watoto 7 anazimia, ametoa roho, jua lake limekuchwa, ungali ni wakati wa mchana. Ametahayarika na kufezeeka, na mabaki yao nitawatoa kwa upanga mbele ya adui zao, asema Bwana. Sasa nitakuja niendelee baada ya haya. Mungu akubariki sana.